Dozen Selection.
Okay, hello brother, how are you?
I'm good.
For the people who have seen you and hear you for the first time through Dozen Selection, they would like to know who is Kibwana and what music do you do?
My name is Kibwana. I'm 17 years old and I make all kinds of music.
Okay, so where are you coming from?
Originally, I'm coming from Ohio in the U.S.
Is this your first time to Tanzania?
No, this is not my first time to Tanzania. I've been here before when I was a kid, and this is my second time coming back.
So what actually makes you come to Tanzania? Is it about a media tour or about a project or what else?
Well, even if I wasn't doing a media tour or anything, I would be here because I love to be here anyways. So yeah, it's like home.
Okay, so does your parents come from US or from Tanzania, or do they mix from Tanzania to US?
My dad is from Tanzania and my mom is from America.
Okay, so let's talk about the project that you have done with MFAHAMU MSANII WA MAREKANI. By the way, where did the idea come from and how do you two link up?
Linked up through management, and the idea came from because we wanted to do a Singeli song and to do something different.
So what was hard about the project while recording? What was the hardest thing that you remember?
It was hard, like singing on the fast beat like that. It was hard to, and it was also hard to pronounce the words to stay on the beat.
By the way, I heard you singing in Swahili. Do you speak Swahili?
I speak a little bit Swahili. I'm still learning.
A little bit of Swahili. And you understand when someone speaks Swahili?
Like a little bit, yeah.
So what was hard about it? What was the challenge?
It was not only hard to pronounce the words, but it was hard to say it because the beat is so fast and you have to say the Swahili words and sound natural. So that was the hard part about it.
How long does that take you to understand how to pronounce the words and record as what we see the project?
At first it took a long time, but once I got like the hang of it, it was easy.
Okay. Tukirudi kwa MFAHAMU MSANII, mzee, mambo vipi?
Sasa
Tuambie jinsi ambavyo ulikutana na Kibwana kwa mara ya kwanza na ni kitu gani ambacho kilikufanya ukaweza kufanya kazi na Kibwana.
Kibwana mimi nilipigiwa simu na uongozi wake, wakaniambia MFAHAMU MSANII, tunapendekeza wewe ufanye kazi na Kibwana kwa sio mwaka huu, wakaniambia mwaka jana kama tarehe 8. Kwa hiyo nataka ufanye kazi na Kibwana, nikamwambia sawa, nikaelekeza commission yangu na bajeti yangu ninayohitaji hadi niweze kufanya kazi na Kibwana, tukakubaliana na nikawaambia mapendekezo yangu ninachohitaji, kazi ipite vipi na vipi, wakakubali matakwa yangu, kweli nikafanya kazi na Kibwana. Na kilichonifanya mimi hadi kufanya kazi na Kibwana ni kwa sababu Kibwana yeye mwenyewe aliniahidi kwamba muziki huu anataka upeleke international, kwa sababu muziki wa Singeli mwingi tunaimba umesapotiwa sana hapa Tanzania lakini bado hujakuwa mkubwa ki international. Kwa international tunakwenda tunapiga show, lakini bado hujakuwa mkubwa. Ili kuwa mkubwa inabidi watu kama kina Kibwana kuchukua muziki kuondoka nao nyumbani kwao nao kuutangaza na kusema Tanzania kuna muziki kama huu. Kwa hiyo ni mojawapo kitu kikubwa kwa upande wetu wasanii wa Singeli na hata kwa mimi MFAHAMU MSANII, kwa hiyo nikaamua nifanye kwa kupata hii fursa.
Sawa. Pia Kibwana ni mtu ambaye anazungumza sana Kiingereza, na wewe pia unazungumza Kiswahili. Ilikuchukua ugumu gani kufanya kazi na Kibwana ukizingatia ni mnaongea lugha mbili tofauti?
Kweli ujue Kiswahili ukiongea na mzungu, mzungu anakuwa anapata shida sana, ila mzungu akiongea lafudhi zake unajua kabisa huwa anataka kitu gani. Na sasa hivi mzungu mwenyewe kakurahisishia, kuna dictionary hadi katika simu, ukiongea Kiswahili na pia nakutafsiria English, ukiongea English na kutafsiria Kiswahili. Kwa hiyo sijapata ugumu sana endapo nilipokuwa na Kibwana, kwa sababu na zile production nilikuwa nazijua, kwa hiyo nilikuwa nafanya namaliza, akinijibu nafanya hadi tukatengeneza kitu kizuri.
Ni moments gani ambayo unaikumbuka, labda vibe ambayo ulikuwa unaipata katika kufanya kazi ya Singeli? Najua Singeli ni muziki ambao unaufanya, lakini kufanya na mtu ambaye ni international na mtu ambaye anaongea lugha tofauti ambayo ni Kiingereza, vibe ipi ambayo unaikumbuka ambayo huwezi kuisahau?
Ya kwanza nilipofika pale studio afu nikakuta yeye tayari kashaimba, kaimba Kiswahili, kuna maneno fulani kayaweka. Ni Kwanza nikapata huyu mtu anaweza akanifunika, yani kaimba Kiswahili alafu kaimba na English huko ndani. Kwa hiyo inabidi nijitahidi nifanye kitu kizuri ili niweze kufanya kitu kikubwa, mradi hata mwenyewe asionekane kwamba mwenye muziki wake anaonekana mwenye muziki. Kwa hiyo hivyo ndio nilikuwa.
Okay, back to you, Kibwana. What makes you sing in Swahili? Why didn't you sing in English language?
I did a mixture of both. I sang in Swahili and English on the song.
Okay, but most of the words you use it in Swahili.
Yeah.
Why? Why do you have to choose to do that? I think you should mix. You could mix the language that you could do more better in international.
I mean, yeah, but I wanted to sound original from here. Yeah.
Okay, so how far do you vision this project will take you and MFAHAMU?
I think it's gonna go really far because already people from America, my audience from America, they love this song. So it's a matter of time.
Okay, tell me, how do you vision the game from Tanzania to where you came from, USA?
So what?
How do you see the game from Tanzania to where you came from? Is there any difference? Any similarities?
What do you mean by the game?
The game, I mean the music, the artists, yes.
Oh, the music. It's not really different other than like the music itself, nothing is really different. It's the same thing.
Who else do you wish to do the next project with?
I would like to do a project with, I like Harmonize. I'm willing to pay for everything to do that project, studio time, music video, whatever.
Okay, so back to MFAHAMU. Project yako ya mwisho ambayo umefanya Matapeli, inaitwa Matapeli, si ndio?
Yeah.
Umefanya na Bwati. Inaona inafanya vizuri YouTube, ukiangalia inaendelea kufanya vizuri. Labda kwa project hii ambayo umefanya, ambayo wewe mwenyewe unaita international kwa sababu umefanya na mtu ambaye kimsingi sio Mtanzania, sio mtu ambaye anafanya nchi zake hapa Tanzania.
Yeah.
Unaiona wapi hii kazi yako? Unaona kweli itakusogezea muziki wako international kama ambavyo umeiona wewe?
Ya, sio muziki wangu, ni muziki wa Singeli. Kwa sababu ya kwanza, Kibwana anakuja kuchukua muziki wa Singeli na ana muda wa kukaa hapa Tanzania, yaani ana siku mbili si siku tatu anaondoka tena. Kwa hiyo ni upande wetu sisi wasanii wa Singeli, leo hii muziki wetu unakuja unachukuliwa na mtu anaenda kuripoti katika nchi zao. Kwa hiyo ni ukubwa na sijui niseme kitu gani, yaani kwamba Singeli ishakuwa kubwa. Mara kwanza tulikuwa tunashindwa kuipeleka international, sasa hivi ishaondoka tayari. Kwa hiyo ni wakati wa kujivunia mimi na wewe pamoja na Watanzania.
Waambie kitu mashabiki wako, lakini pia waelekeze wanaweza kuonaje, wanaweza kupataje kazi yako mpya ambayo unafanya huko.
Ya, kwa kazi yetu unaweza ukaingia katika YouTube channel ya Kibwana, ni bado mpya mpya kwa sababu tuna na Kibwana mwenyewe alipendekeza tuweke katika YouTube channel yake. Kwa hiyo unaingia katika YouTube channel ya Kibwana Official Kibwana, utakuta kazi tunaipandisha, una subscribe na uweze kuongeza viewers vizuri katika YouTube channel yetu. Bila wewe si hatuwezi tukafanya kitu chochote. Bila wewe si hatuwezi tukafika popote. Tunahitaji support yako ili mradi tuweze kufika pale malengo yetu. Sina mengi sana.